Wakulima wa wilaya za Newala na Tandahimba mkoani Mtwara wamegoma kuuza korosho ghafi kwa bei iliyotangazwa na wanunuzi ambayo ni shilingi 2717 kwa kilo, wakidai ni ndogo na isiyo na tija kwa wakulima. Wamesema bei iliyotangazwa na wanunuzi wa korosho katika mnada wa kwanza uliofanyika leo ni tofauti na bei ya mnada wa kwanza msimu uliopita ambapo waliuza kwa shilingi 3850 kwa kilo. Mohamed Mwaya anatueleza zaidi.
Wakulima hao wanasema bei hiyo ni ndogo na haina tija kwao ikilinganishwa na msimu wa mauzo uliopita ambao uliuzwa kwa bei ya shilingi 3850, huku akisisitiza kusema kuwa wapo tayari kuendelea kusubiri bei nzuri. Endapo itashindikana kuuza korosho hizo, basi wapo ridhaa kubangua na kuziuza rejareja mtaani.
Korosho inaonekana imeshuka thamani wakati wahitaji yapo juu zaidi kuliko korosho iliyopo kwenye maghala. Ni vitu vya kusikitisha, na hakuna biashara mnayoifanya kwa mtiririko wa namna hii. Na sisi kama wakulima hatupo tayari. Kwanza shughuli za uzalishaji zimekuwa ni gharama mno, kuhudumia mashamba gharama ni kubwa. Kwa hiyo kuuza chini ya shilingi, kuuza kwa 2700 na 717 ni kitu ambacho hatuwezi kufanya.
Ni dhahiri kwamba mnada wa pili inawezekana bei ikashuka zaidi ya hapo au chini ya hapo. Na niseme tu kwamba kwa mazingira halisi ya tasnia yenyewe ya korosho, kwa mkulima kupata shilingi 2700 maana ni bei ambayo sisi tushaizoea kwamba ni miaka mitatu huko nyuma, si leo. Kwa hiyo hii baadaye kumpromoti mkulima inaonyesha kwamba sasa mkulima anavunjwa nguvu.
Hapa kunaonekana kuna mchezo wanataka watuchezee. Kiukweli korosho gharama zake, na mwaka huu tumekuwa na uzalishaji duni kiujumla wake. Hali ya mikorosho mpaka muda huu ni ngumu na uzalishaji umekuwa ni wa chini kiuhalisia na miaka mingine iliyopita.
Wakulima hao kwa kitendo cha kukataa bei hiyo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa anasema kuwa kwa mujibu wa bodi ya korosho Tanzania, korosho duniani zinauzwa si chini ya dola 1.5 ambayo ni sawa na shilingi 3500, huku meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika TANECU Mohamed Nasoro akiendelea kusisitiza kuwa wakulima waendelee kutumia magunia yenye nembo ya TANECU ili kudhibiti udanganyifu unaoweza kujitokeza.
Kwa barua zilizosomwa hapa, kuna aina ya wanunuzi kukaa na kutupangia bei sisi 2400, 2420, 2500, 2502, 2516 ndizo bei zilizokuwa zimepangwa. Kwa kuwa wakulima mmetambua thamani ya korosho yenu na gharama mnazozingia, ni msimamo mzuri wa kuambia wafanyabiashara lazima waje na bei ambayo inaridhisha mkulima, ambayo ina thamani ya korosho yenu.
Pia muwe mabalozi. Utaratibu wa kwenda kupimia korosho kwenye nyumba ya mkulima au mkulima kufungasha korosho kwenye magunia yake ya zamani, safari hautotumika tena.
Wakulima wa kijiji cha Makwikwi hapa wilayani Newala wanaandika historia kwa mara ya kwanza, lakini pia mnada wa kwanza wa zao la korosho ukikataliwa kuuzwa kutokana na bei ndogo ya 2717. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.